Mimi naitwa Richard Germanus Nkana, ni mzaliwa wa Rukwa Sumbawanga. Nilikuwa nikiishi na wazazi wangu wote wawili, baba na mama. Ila ilipofika nadhani 2015 niliweza kumpoteza baba yangu, mzazi wangu mmoja baba, nikabakia nikilelewa na mama tu. Niliendeleza na masomo nikamaliza darasa la saba, nikajiunga na sekondari. Nilipojiunga na sekondari, mamangu alikuwa hana uwezo wa kuniendeleza sekondari, ndipo Sauti ya Jamii ikaja ikanichukua mtaani, niko nikiishi mtaani, ikaja ikanichukua mtaani na ilinikuta nikiwa Rukwa. Alikuja madam, nilipokuwa Rukwa nilimfuata nikamwangukia, maana yeye alikuwaga anafahamiana na ndugu yangu mmoja. Mimi nilipokuwa mtaani nilimuona na alikuwa amenisimulia activities zake anazozifanya na nini. Kwa nilivyomuona tu nikamkimbilia, nikamuomba kwamba aweze kunichukua mimi, ndio akanichukua nikaja Iringa. Nilipokuja Iringa akanilea mpaka nikamaliza form 4. Nimemaliza form 4 mwaka huu, nitakiwa nikajiunge na chuo cha pharmacy Mwanza ambayo ada yake ni 2,600,000. Alikuwa na alitafuta fund na yeye wa huko Mwanza, maana anapoenda ni hostel, nitakiwa nikakae hostel. Yeye alijaribu pale anapoweza kwamba kuniwekea mazingira ya hostel, ila bado amekwama na yeye ada. Niko naiomba jamii kuweza kunisupport ada kwa chochote walichonacho, kunisupport ada kwa ajili ya kuendeleza na masomo. Mpaka sasa chuo kinafungua mwezi wa 10, ila mpaka sasa ninavyoongea Sauti ya Jamii haijapata mfadhili wa kuweza kunifadhili ili kuendeleza na masomo. Toka nimechukuliwa na Sauti ya Jamii, sijawahi sapotiwa na ndugu yangu yoyote wala kupigiwa simu. Nimebaki kama nilivyo, sina support. Support yangu iliyobaki mimi ni Sauti ya Jamii.